Raila Odinga saa hizi vita amebakisha ni kukula na Mungu amchungue. So angekuwa mzee ambaye anapenda vita, hii kura ya 2022, eh? Hii kura ya 2022 kama Raila Odinga angesema ni no. Na unajua sisi watu wa Azimio kusema nini? Hiyo vitu yenye Uhuru Ruto walikuwa wanafanya Kasarani ama Uhuru Park haingefanyika.
Mlipita mtihani?
Mtihani ilipita. Kwa mtu akipata 200 and above, average 50 kuendelea, amepita mtihani.
UDA kuna mtoto ashai kupigia simu akakwambia kuja kama nani?
Wengi, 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 wengi.
Unaweza taja majina?
Mudavadi alinipigia mimi, kwani majina nini? Mudavadi alinipigia, Wetangula akanipigia, Oscar Sudi akanipigia.
Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, tuko hapa Jacaranda kwa bunge la wananchi. Hapa ndio mahali unakitaka kusikia joto la siasa. Anajiita Nuru Okanga mwenyewe. Vipi bro?
Kwa
Nuru ni nani bwana? Watu wanakuona tu kwa mtandao kila siku tu, wanasema unapiga kelele na unatishia sana.
Nuru ni Mluya yule ambaye ni original.
Haujatukosea mali, lakini unajua kulingana na vile umejituma ukasema lazima hukusomeshwa, ukasema lazima umalize masomo ufike form 4, na naona uko na ndoto ya kuwania kiti cha diwani kule Kholera Ward, si ndio?
Ni mzuri mtu ajitume, na mimi nimerudi kwa shule kwa sababu ya mbili tatu, sababu mimi ni kiongozi, lakini kando na kuwa kiongozi lazima ukuwe na makaratasi. So niliamua nikaenda nikafanya mtihani yangu ya KCPE na nimeamua kujui naenda shule, na kwa sababu ya script purpose siwezi taja shule kwa sababu najua hii siasa.
Watu wanauliza ulipata marks ngapi? Tungetaka kujua huyo Okanga Nuru, ulipata marks ngapi bwana?
Max yangu nitafute kwa nafasi wakati niko comfortable nitakuelezea, sababu ni mimi ni mtu naongea ukweli, na lazima pia wananchi wajue pata max ngapi, na hiyo ndio imekuwa shida ya wananchi. So ukinitafuta nikiwa kwa nafasi nzuri, nimetulia, akili yangu imerelax, nitakuelezea.
Ulipita mtihani?
Mtihani ilipita. Kwa mtu akipata 200 and above, average 50 kuendelea, amepita mtihani.
Kidogo kidogo hivi majuzi nimeona ni rafiki sana ya PK Salasya.
PK Salasya ni kijana kama mimi na ni kijana ambaye napenda na ni kijana ambaye amekuja mpaka nyumbani, ona amenijengea, na sikuwa na uwezo ya kununua kitanda, lakini akanibaia kitanda na nimeongezea ingine. So PK ni kijana ambaye ana support vijana wenzake, na mimi ni kijana ambaye pia na support wengine. So Mheshimiwa PK ni rafiki yangu wa karibu sana.
Watu wanauliza vijana kama sisi ama kama wewe kama mimi tunataka sana uongozi. Kama wewe vile unaenda kuwania kiti cha MCA kwa mashinani.
Unajua siasa ya Kenya haitaki mtu soft. Siasa ya Kenya inataka maono. Ukiangalia hata gavana wetu wa Kakamega ambaye ametoka, former governor, naitwa Oparanya. Oparanya kuna wakati alipiga Cleophas Malala makofi ile serious. So siasa ya Kenya inataka yule mtu ambayo siasa unaenda venye iko. MCA, hata mimi nikienda kusimama MCA nyumbani, protocol inakuanga MCA ukimaliza kuongea karibishe MP na uende ukae chini. MP ndiye anamalizia. Lakini si kusimamia MP unamwambia masaa. Ni kama Mheshimiwa Raila Odinga akaribishe gavana akuje aongee, alafu gavana amkaribishe, alafu gavana aanze kumwambia angalia time. Hiyo it makes sense.
Mbona unampenda Raila Odinga sana?
Baba, unajua ukiniuliza swali kama hiyo inamaanisha wewe humpendi. Kwa sababu hii democracy ambayo tuko nayo saa hii, ambayo unanioji saa hii, naweza ongea na mambo ya media inaendelea pasipo kupingwa. Raila Odinga amefanya kazi. Mtu akifanya kazi mzuri lazima tumpee kongole. Wakati wa Moi machifu alikuwa na udikteta ingine mbaya sana. Chifu angekuja kwako aangalie ng'ombe mzuri atumanishe iende kwake. Angekuja kama wewe ni mfugaji wa kuku achague jogoo mzuri iende kwake. Lakini Raila Odinga akakuja akaleta hizo vitu zikaondoka, akaleta democracy, katiba ambayo tunaijua, ambayo tunaijisikia. Hizi majimbo, hii mambo ya majimbo inasumbua watu kwa sababu sio wenye walileta. Raila Odinga ndiye ameleta senator, ameleta governor, ameleta women rep na ameleta, I think hizo viti tatu Raila Odinga ndiye ameleta. So Raila Odinga kama angepewa chance ya kuongoza hiyo department ya kuanzia senator, governor na women rep, hii Kenya ingekuwa soft, sababu watu wameingia kwa uongozi wajaelewa katiba yenye Raila Odinga alileta.
Naona inawatatiza. Na mimi napenda Raila Odinga kwa sababu huyo mzee ni mzee ambaye ako na roho ya utu. By the way, kama mzee hapendi damu kumwagika na Raila Odinga. Naangalia uongozi ya kura ya 2007 wakati ilipigwa, Raila Odinga alishinda, lakini damu ilimwagika mpaka ikafika wakati Raila Odinga akasema yeye ni mmoja peke yake na angependa damu iendelee. Unaangalia hiyo ndio kitu watu wanasimama nayo kumkashifu kusema aliachilia uongozi. Ni better than ku step down kuliko watu wengi wakufe na wewe uongozi. Watu wakikufa utaongoza nani? So Mheshimiwa Raila Odinga tunamheshimu kwa sababu hiyo muda yote kutoka 2007 amekuwa anaibiwa kura, ananyamaza. 2007 akaibiwa, 2013 ameibiwa, 2022 ameibiwa live. Kila mtu anajua Raila Odinga aliwin. IEBC wanne wakasema hiyo election ya matokeo ya Chebukati ni mbaya, watatu wakasema ni mzuri, 4 in 3 ni gani kukubwa? Lakini Raila Odinga akaenda Supreme Court, Martha Koome akasema ya kwamba ni hot air. Raila Odinga akasema wanaheshimu mahakama kulingana, kwa sababu ukiangalia upande wa Azimio tuko na maloya wengi ambao wanajielewa. Angalia kijana wetu mdogo wetu ni Sifuna, yeye ndiye amesimamia law na ni lawyer mkubwa. So Raila Odinga ni mtu ambaye anajielewa na ni baba ambaye hapendi damu kumwagika, kwa sababu kama Raila Odinga hii tu tu, kwa sababu after all unajua Raila Odinga hakuna kitu saa hii anangojea, anangojea tu. Raila Odinga saa hizi vita amebakisha ni kukula na Mungu amchukue. So angekuwa mzee ambaye anapenda vita, hii kura ya 2022, eh? Hii kura ya 2022 kama Raila Odinga angesema ni no. Na unajua sisi watu wa Azimio ni kusema nini? Hiyo vitu yenye Uhuru Ruto walikuwa wanafanya Kasarani ama Uhuru Park haingefanyika. Lakini Raila Odinga alisema ya kwamba yeye ni mmoja, wacha wapewe uongozi waongozi, na unaona venye nchi iko. So Raila Odinga ni mtu ambaye anapenda amani. Mtu asikuje kukudanganya na kukuchochea na kusema Raila Odinga ni mtu wa fujo. Hapana, Raila Odinga ni mtu ambaye anapenda amani na hapendi fujo.
Iwapo kuna dukuduku ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga huenda akakosa kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027, huenda akisema labda aseme ni huyu ekelea mkono, utakuwa unamuunga mkono pia kama yeye diehard supporter wa Mheshimiwa Raila?
Unajua Raila Odinga ni mtu anaheshimu demokrasi, na yeye kama Raila Odinga akikuja atuambie fulani tosha, na ukiangalia 03 alisema Kibaki tosha na Kibaki amepita. Mimi ni nani kama baba yangu anasema nimeona huyu, mimi ni nani nipinge? Kama Raila Odinga atakuja na mtu tutamuunga mkono, na kama Raila Odinga mwenyewe atasimama, sisi tutampigia kampeni, hatuna budi. Ingaje tu ile kitu kama Raila Odinga ako serious na hii kiti, kuna makateli ambao wako hapo mbele hawatoi.
Kama nani na nani?
Mtu kama Junet Mohamed singependa kuwe kwa kampeni ya Raila hata dakika moja.
Kwa nini?
Alikula pesa agent. Huyo ni mtu ambaye astahili kukua kwa hiyo, ni mtu ambaye ni half caste. Junet, mimi nilisema aniambie baba yake ni nani, anatoka wapi, mama yake ni nani, anatoka wapi. Huwezi toka kule Somalia kuja kufanya biashara na Wakenya hapa. Pesa yote Junet anapata anapeleka Somalia. Sasa hiki kiumana, Junet amejenga Somalia nyumba mingi sana. So tunataka Raila Odinga jinsi anasema ya kwamba wasafishe IEBC ifanyiwe reform, pia ODM ifanyiwe reform, kwa sababu wale watu wanameza Raila Odinga ni kutoka hapo ndani, wabunge, maseneta, magavana. Sasa zile wanataka uongozi, wanasifu Raila Odinga milele na milele, wanaongea mzuri, wakishapata wanakaa kando. Sasa hivi wananchi wanaumia. Ma MP wakina Junet walikuwa wanasema hii imeenda, hii imeenda, sasa hii hayuko, amepotea. So tunataka ODM ikuwe na vijana ambao wako strong. Ni vibaya sana venye unaweza tengeneza timu ambayo iko strong na wachezaji wamejipiga on goal. Hiyo timu inafaa uvunjilie mbali. So mimi kama Nuru Okanga naambia Raila Odinga, sisi ni vijana ambao tuko hapa ground na tunajua ile kitu inaendelea, na tumeshaona watu kwa ODM wanafanya biashara na Raila Odinga.
Mimi naweza kukutajia wale wabunge ambao wako serious na ODM. Mtu kama wa hapa Babu Owino, mbunge Embakasi. Huyo kijana tangu atoke university hajawahi saliti Raila. Ameshikwa wakati wa Uhuru, ameshikwa wakati wa Ruto. Mtu kama Raphael Wanjala amesimama na ODM kabisa. Mtu kama huyu mbunge wa Bungoma Kwamboka, I think anaitwa Kwamboka, huyu amechaguliwa na Azimio peke yake Bungoma mzima, amesimama na ODM. Tunakuja Caleb Amisi, ule MP wa kutoka Amisi, Omili Gesagesa, Otinde Amolo, au ndio watu James Orengo, au ndio watu sahi Raila angeweka mstari wa mbele kumsaidia. Lakini hao watu wengine tuko na huyo gavana wetu Barasa, huyo sasa ndio ng'ombe kabisa, huyo ndio ng'ombe ya mtu.
Kwa nini?
Barasa amekataa kufanya kazi ya gavana, anakimbizana na kijana mdogo anaitwa PK Salasya. Yaani hii Kenya mtoto wa maskini hawezi pata. PK kwao, ukifuatilia historia ya PK Salasya, kwao baba yake hakuwahi fanya kazi popote, mama yake hakuwahi fanya kazi popote, lakini kwa sababu wananchi wamependa huyu kijana wakampigia kura kuwa kiongozi. Unaona sasa matajiri fulani wameungana pale Kakamega wanapiga PK Salasya kwa sababu PK Salasya ni mtu ambaye ako na ndoto, na wanampiga kwa sababu ile mashine ya Mumias. Wanasiasa wamekuwa na tabia, muhindi akikuja pale waende muhindi awapee pesa, waende muhindi awapee pesa. PK ameenda huko amefunga hiyo mianya, ndio maana unaona kila wakati wanakimbiza huyu kijana, na mimi niko nyuma ya PK Salasya. Hauwezi piga PK Salasya. Mimi nilienda wakati nyumba yangu ilichomwa, Wajackoyah alinipeleka kwa Barasa, ndio first round kusalimia gavana wa Kakamega kwa mkono hivi. Ajua Barasa alinipea pesa ngapi? Niliangalia Barasa nikamwangalia, akasema huyu mtu amechanganyikiwa ama ni nini?
Alikupatia pesa ngapi?
Barasa alitoa kwa mfuko, kwa mfuko 1 2 2,000, governor, na nyumba imechomeka, governor 2,000.
Gavana.
Governor mwenye anasanya pesa ya county 2000. PK Salasya mbunge 50K alihesabu nikiona hivi kwa hardware mabati 30, mabati 30, misumari na kila kitu 50K. Tukaenda naye mpaka nyumbani, akawacha nyumbani 20K.
So swali langu tu ni Mheshimiwa Raila, ungependa aunge nani mkono 2027 ni Kakamega?
Mimi kiti ya Kakamega ama
Sababu juzi nilimuona Khalwale akiwa pamoja na kina Oparanya. Ungependa baba aunge mkono nani? Barasa ama Khalwale?
mimi tuachane na mambo ya baba, sababu unajua baba anaweza unga mtu mkono, lakini wananchi wamependa nani? Wananchi wamependa nani? Mimi nimeona kiumbali Boni Khalwale anakuja kuchukua hii kiti ya Kakamega asubuhi, anaosha Barasa, anaenda nyumbani, sababu Barasa ni mtu wa accountant, kuhesabu, aende kwa banki ahesabu pesa, ama arudi Ketraco aangushe kabisa penye aling'oa huko pesa, arudi huko. Lakini kiti ya gavana ya Kakamega, uamini usiamini, 2027 na kuwashua 100 plus ni Boni Khalwale anaenda nayo.
Na kwa upande, kwa maono wako tu, ungependa kumadvise baba aunge nani mkono kama yeye mwenyewe asimame?
Siasa, unajua siasa ya president mimi sitapiga kwa sababu Kalonzo akahapo, Wajackoyah akahapo, Eugene akahapo, Karua akahapo. So hiyo watajifungia kwa nyumba, wapigane mangumu, mwenye atashinda watuletee. Mimi hiyo sitaki kusema Raila unge nani, hiyo mimi siwezi jibu hiyo swali, wenyewe wataelewana huko. Kama Raila mwenyewe ataona ni Mluya ama ni Mkamba, atuletee, tumpigie kura akuwe president. Na hii kiti ya 2022 hii ya 2027 hii ni vacant. Hii ya president ni vacant. Hii ni vacant. Hii haina mtu. Hii kiti ya president haina mtu kabisa. Kama Azimio wataweka tamaa zao mbali, kama wataweka tamaa mbali, Kalonzo aweke, kwa sababu tunataka yule mtu ambaye ako strong, ambaye anaweza peleka Ruto nyumbani, na mtu ambaye ako strong kwa hiyo timu. Hakuna mtu mwingine hapo kama sisi. Labda Raila akuja aseme fulani tosha ndiye apate nguvu kutoka kwa Raila, lakini yule mtu ambaye anatoa Ruto jasho saa hii Kenya ni watu wangapi? Yule mtu Ruto akiangalia hivi ana sweat ni watu Raila Odinga Na Nuru Okanga. Hawa watu wengine ni pundamilia, wanafuata tu sisi nyuma. So kama Raila atasimama yeye mwenyewe, hii tutakula asubuhi. Bora tu Raila atengeneze timu strong, timu ya kwanza akuja hapa Jacaranda, arikurutu vijana wako hapa na wako full hapa Jacaranda, hatuchezi na kiti ya president. Nimeshagundua haipeani, si Chebukati anapeana ama mwenye IEBC atakuwa hiyo. Sasa 2027 Raila akuja hapa arukurutu vijana, twende Russia to train mangumi. Kura ambayo inakuja ni ngumi, kwa sababu kama ni debe tunashindanga, hiyo ni obvious tunashindanga. Sasa nataka tupimane ni watu wa ile coalition itakuwa ya Raila na ya Ruto, tusipige. Tukimaliza kupiga kura tuende Bomas, wafunge hiyo gate, tuanze kunyoroshana ngumi. Mwenye atashinda apewe kiti. Mambo hii ya kutangaza ati Chebukati hatutaki.
Iwapo unaweza kukutana na Mheshimiwa Ruto unaweza mwambia nini?
Huyo nikutane na Ruto one on one hivi, alafu bodyguard wasonge mbali, niereka. Je, hakuna biashara ingine tunapiga hiyo, ni kunyanyuana mangumi. Mtu hawezi kukuibia bibi tena ukae na yeye tunapiga, mnaongea nini? Mimi nikutane na Ruto kuongea nini? Ni mangumi, akinipiga tutaongea, nikimpiga awache kiti aende sokoni. Hakuna, mimi nakwambia ukweli ya mambo ni venye tu Ruto security yake inakuanga tight, huwezi mfikia, lakini mtu anipee nafasi tuongee na Ruto tuonane hivi. Wadai Kenya inaweza kuwa na rekodi mzuri, hata kama sina nguvu naweza toa zangu zote, tupigane tu na yeye mpaka mtu akiangalia mwingine ana nguvu anahema. Hakuna kitu naweza ongea na Ruto mimi, hiyo sikudanganya. Kuna
So kwa upande wako unasema watu wenye waliangusha Mheshimiwa Raila ni mtu kama kina Junet.
watu wale waliangusha Raila, wale walifanya hii kitu tukaluzi ni Junet na Hassan Joho, kwa sababu hao ndio tunaamini walipewa pesa agent. Huwezi niambia mimi niko kwa polling station. Mimi kama Nuru Okanga mahali nilipigia kura nilitolewa na askari nje mbio. Kwa sababu gani? Saa 1:05 mimi nilikuwa nimemaliza kupiga kura, niliamka saa 8 nikaruka kwa ukuta, walikuwa wamefunga gate, mimi nikaruka kwa ukuta kaenda namba 1, mimi ndo nilikuwa namba 2 piga kura kwa ile klasi nilikuwa. Imagine tunapiga kura na agent president candidate wa Raila Odinga hajaingia, wa UDA yako, lakini wa Raila hajaingia. Nikauliza agent wa Raila wa president ako wapi? Ati ana sign form huko. Nikauliza zile form huyu mtu wa Kenya Kwanza amesign na fomu zenye Raila, mtu wa Raila ana sign si ni the same? Ati yeye baada ya tulisumbuana na askari mpaka nikanyanyuliwa nje. So 2027 hata kama Raila atasimamisha mtu ama yeye asimame, ahakikishe maagent kwa kitu ya maana, uangalie agent. Hapo ndio Ruto alitupigia, alitengeneza maagent akawapea pocket money na ugali na kuku akapeleka. Na huku Junet wameshajua yeye ni mbunge, ameenda Somalia kukulana. Number 2, Raila Odinga nominated ma MCA ile inakuja 2027. Nimeshajua kuna hao ma MP, kuna tule tusichana tunatombwango hapa kwa Azimio. Wale wasichana wanatombwa tombwa ovyo ovyo wazuri. Ma MP wanawakula, wanawadanganya, tolee suruali na kupea nominated MCA. Wanapita mbele, Raila Odinga anampumbaza, anapea nominated MCA mwenye ajielewi. Mimi kama Nuru Okanga ningekuwa nominated MCA hapa, sababu nimepigania hii chama sana, na hiyo kila mtu anajua. Saa hii ningekuwa kwa payroll. Saa hii mimi nakwambia niko na watoto 247 wale na support, sina mshahara, lakini wanakula wanakunywa, nasomesha. Mimi Nuru Okanga siongei kwa sababu mimi ni mtu wa tamaa. Ningekuwa mtu wa tamaa ningeenda Kenya Kwanza. Mimi Nuru Okanga ningekuwa nominated MCA kwa hiyo chama ya ODM.
Upande ya UDA kuna mtoto ashai kupigia simu akakwambia kuja kama nani?
Wengi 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 wengi.
Mudavadi alinipigia mimi, kwani majina nini?
Unaweza taja majina?
Mudavadi alinipigia, Wetangula akanipigia, Oscar Sudi akanipigia. Nikawaambia mimi nakaa Azimio, sitoki. So mimi nakwambia ile kitu mimi niko.
Niliona ukitusiana na Oscar Sudi.
Oscar Sudi alinipigia.
Nani alianza mwingine?
Oscar Sudi ndiye alinipigia mimi. Akaniambia wanataka wanipee 500,000 ni support chama yao. Akaniambia oh, Ruto amemwambia mimi ni kijana mzuri, anataka niweke ambassador wa chama. Hata Malala huyo mkubwa wa chama ashaniambia Ruto alimwambia anitafute mimi ni kijana mzuri aniweke ambassador wa chama. Nikamuuliza kwani ODM hawataki ambassador? DAP hawataki ambassador? Mimi nikamwambia sio watu wote watakuwa kwa serikali. Mimi wacha nikae na njaa yangu. Kwa hivyo mimi najielewa, mimi ni supporter wa Raila na mimi siwezi toka ODM. But naambia Raila 2027 kama atakuwa hai, tukishachaguana, mimi although naenda kusimama nyumbani, kama nitapita, wananchi wakiamua nipee kura wanipee, lakini kama sitapita, nahitaji kuona nikiwa nominated MCA kwa hiyo chama ya ODM ama ya DAP. Msipee watu wale ambao hawajasaidia chama, mnawapea nominated. Unapea mtu nominated chama kuwa MCA mwenye hata aleti mwenye hata hawezi leta memba mmoja, mwenye hata watu hawajui. Mimi nimefaitia ODM kujulikana ni kwa sababu ya Azimio. Nimeshikwa, nimefanywa kila kitu, hakuna kitu. Hata tarehe 8 niko kotini, naenda kumaliza kesi yangu iko huko. Walisema nilitusu president na mimi sikutusu Ruto. Hakuna mahali kwa hiyo kilipo nilisema William Samoei Ruto, nilisema Ruto. Ruto ni wangapi Kenya? Nilisema Ruto. Kwani Ruto ni wangapi Kenya? Basi Ruto wote wanishtaki. Mimi hakuna mahali nilisema William Samoei Ruto ama President William Ruto. Nilisema Ruto. Ruto ni wangapi Kenya? Ni wengi. So mimi nimewekelewa kesi lakini naenda kukumbana nayo tarehe 8. Yeah.